Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo kuna habari kubwa kabisa mbele ikiwa imeandika uteuzi wa waziri mkuu, ambapo Majaliwa aula. Bunge la mpitisha kwa kishindo kuapishwa leo. Dr. Tulia Ackson ndiye naibu spika wa bunge. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Na tukiangalia ndani mwa gazeti hili la Majira tunaona kabisa katika ukurasa wa pili kuna salamu za pongezi hapa za Bwana Kassim Majaliwa kwa kuteuliwa kuwa waziri mkuu. Lakini ukurasa wa tatu kuna utumikishaji wa wanafunzi Simiyu waibua mapya. Kamati yataka mwalimu afukuzwe, mkurugenzi aunda tume. Wagonjwa hospitali ya Hai wahofia kipindupindu. Mahakama ya Afrika leo kutoa hukumu ya kihistoria Arusha. Lakini tuangalie hii habari ambayo inatoa hukumu inahusiana na Mahakama ya Afrika leo kutoa hukumu ya kihistoria Arusha. Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu AfCHPR leo inatoa hukumu dhidi ya Mtanzania Alex Thomas anayetumikia kifungo cha miaka 30 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Hilo ni gazeti la Majira ambapo tumeona habari hiyo imeweza kujitokeza katika ukurasa wa tatu. Lakini katika ukurasa wa 4 kuna habari ambayo tumeweza kuiona katika ukurasa wa mbele, Majaliwa aula. Rais Dr. John Pombe Magufuli amemteua aliyekuwa naibu waziri wa elimu TAMISEMI Kassim Majaliwa kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano ambaye alithibitishwa na bunge kwa kura 258 sawa na asilimia 73.5 ya kura zote zilizopigwa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4, lakini kuna habari pia inasema bajeti aliyoachiwa Rais Dr. Magufuli ni ngumu. Hayo ni maneno ya Profesa Ibrahim Lipumba. Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema bajeti anayoenda kuitekeleza Rais Dr. John Magufuli haitekelezeki kutokana na matumizi makubwa ya serikali ambayo yanazidi bajeti iliyopangwa. Hizo ni habari ambazo zinapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili la Majira. Lakini habari picha yenyewe tunaona hapa baadhi ya wabunge wakimpongeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katikati mara baada ya jina lake kutangazwa na spika wa bunge Job Ndugai kuwa waziri mkuu wa serikali ya awamu ya 5. Hiyo ni habari picha ambayo imeweza kujitokeza katika gazeti la Majira. Nikiachana na gazeti la Majira, moja kwa moja nakutana na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, ambapo kuna habari inayosema Ukawa wazua hofu bungeni. Hiyo ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Mbowe asisitiza msimamo uko pale pale. Polisi watanda Magufuli akihutubia leo. Majaliwa aokota dodo, uteuzi wake kuwa waziri mkuu wa tikisa nchi. Jina lake lafungwa ndani ya bahasha tatu. Na lakini tuangalie kwa undani tu gazeti hili, tuangalie hizo habari ambazo zimejitokeza katika ukurasa wa mbele. Majaliwa aokota dodo. Tuanze na habari ya Majaliwa kuokota dodo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Daima. Uteuzi wa jina la waziri mkuu Kassim Majaliwa uliofanywa jana na Rais John Magufuli umeelezwa kuwa sawa na mtu aliyeokota dodo mchangani, kwani hakuwa miongoni mwa wabunge waliokuwa wakitarajiwa. Lakini pia tunaona wakiwa wanaandika hapa jinsi lilivyoingia bungeni, sarakasi za kuidhinishwa kwake. Hizo ni habari ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa pili, huku ikiwa kwa mtindo wa makala. Huku kuna habari nyingine, kuna kichwa cha habari pia inasema vijembe kwa naibu spika. Labda tuangalie habari ambayo inasema hatimaye aliyekuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Tulia Ackson jana amechaguliwa kuwa naibu spika. Uchaguzi uliofanyika jana ulitawaliwa na vijembe, kejeli na kuzomeana baina ya wabunge wa upinzani na CCM. Vijembe hivyo vilishamili zaidi wakati wa maswali kwa wagombea wa nafasi hiyo ambao walikuwa ni Dr. Tulia na mbunge Kaliua Magdalena Sakaya. Haya ndiyo yaliyojiri katika gazeti la Tanzania Daima. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima, Ukawa wazua hofu. Wabunge kutoka vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wamezua hofu bungeni wakati ambao Rais Dr. John Magufuli anatarajiwa kuzindua bunge leo saa 10 jioni. Hofu iliyopo inatokana na tamko la viongozi wakuu wa vyama vinavyounda Ukawa ambavyo ni Chadema, CUF, NCCR Mageuzi na NLD kwamba watampinga Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kuingia bungeni leo kwa madai kuwa sio rais halali wa visiwa hivyo kwa sasa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini katika ukurasa wa mbele kabisa hapa tunaangalia habari picha ikimuonyesha Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu.
Akiwa pembeni akiwa amezungushiwa mawaziri ambao wamepita, ambapo hapo kuna Kawawa, kuna Sokoine ambaye alikuwa waziri mkuu wa tatu akitoka Kawawa, ambapo alianza Mwalimu Nyerere. Lakini pia kuna Msuya, kuna Dr. Salim, kuna Warioba, kuna Malecela, Sumaye, Lowassa pamoja na Pinda ambaye yeye alikuwa katika awamu ya 4 chini ya rais aliyemaliza muda wake Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nikiachana na gazeti la Tanzania Daima, moja kwa moja nakutana na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa ni ile ile ambayo inamzungumzia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambapo habari hii inasema nimetoa machozi. Hayo ni maneno ya Majaliwa ambaye ni waziri mkuu. Lakini kuna habari inayosema Lipumba amtahadharisha Rais Magufuli kuhusu Shein. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5. Waliookolewa Nyangalata wasema watarudi tena mgodini. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8. Dr. Tulia apita tanuru la moto naibu spika. Ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Tukiangalia kwa undani habari hizi ambazo zimeweza kujitokeza, tunaona nililia asema Majaliwa. Tuangalie habari hii ambayo inasema mbunge wa Ruangwa Kassim Majaliwa amekuwa waziri mkuu wa 11 baada ya bunge kuidhinisha pendekezo la Rais John Magufuli jana, lakini akasema alipata taarifa za uteuzi wake kupitia runinga wakati akihamisha vifaa kutoka nyumba za serikali. Pamoja na ubashiri kumtaja kuwa mmoja wa watu waliokuwa wanapewa nafasi ya kuteuliwa kwa mtendaji mkuu wa serikali, Majaliwa ambaye alikuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI alisema hakuwa na taarifa kuwa ameteuliwa. Kama binadamu alipata mshtuko na kujikuta akitoa machozi, alisema Majaliwa nje ya ukumbi wa bunge. Huku akiwa anasema sijui rais aliona nini kwangu, alitumia vigezo gani kuona mimi nafaa, lakini namshukuru kwa kuona nafaa na kuniamini kunipa nafasi hii kubwa. Ni maneno yake Kassim Majaliwa. Lakini kuna habari ambayo inasema inaonyesha historia ya Mwalimu Kassim Majaliwa ambaye alikuwa mwalimu, ikiwa inaandika alikotoka, kuingia katika siasa na kwa nini Majaliwa. Tukiachana na habari hiyo, na kuna habari ambayo inasema wengi wamkubali Majaliwa. Wabunge, wasomi na wananchi wa kada mbalimbali nchini wamesifu uteuzi wa mbunge wa Ruangwa Kassim Majaliwa kuwa waziri mkuu, lakini baadhi wamepinga akisema hataweza kuendana na kasi ya Rais John Magufuli. Jana bunge lilimpitisha Majaliwa ambaye alikuwa naibu waziri katika ofisi ya waziri mkuu akishughulikia tawala za mikoa na serikali za mtaa kuwa waziri mkuu, baadaye jina lake kupendekezwa na Dr. Magufuli. Hizo ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini habari picha inamuonyesha Kassim Majaliwa, waziri mkuu mteule Majaliwa Kassim Majaliwa akiingia bungeni mjini Dodoma jana baada ya spika wa bunge Job Ndugai kumtangaza wakati wa kikao cha 11 cha bunge hilo. Nikiachana na gazeti hili la Mwananchi na kutana na gazeti la Jambo Leo Sauti ya Jamii ambalo limeandika habari zake. Sikutegemea, ni maneno ya Majaliwa. Amshukuru Rais Magufuli na wabunge, asema atawapa ushirikiano wa hali ya juu. Jina lake liliwekwa ndani ya bahasha tatu. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini kuna habari ambayo inasema Dr. Tulia achaguliwa kuwa naibu spika. Ambapo tunaona kwamba mbunge wa kuteuliwa Dr. Tulia Ackson amechaguliwa kuwa naibu spika wa bunge la 11. Spika wa bunge hilo Job Ndugai alimtangaza Dr. Tulia kushinda kiti hicho mara baada ya wabunge 351 kupiga kura za siri bungeni mjini Dodoma jana. Dr. Tulia aliibuka mshindi dhidi ya mshindani wake mbunge wa Kaliua mkoani Tabora kupitia chama cha Wananchi Kafu Magdalena Sakaya, ambaye akitangaza matokeo hayo bungeni, Spika Ndugai alisema Dr. Tulia alipata kura 250 wakati sawa na asilimia 71.2 dhidi ya mshindani wake Sakaya aliyepata kura 101 sawa na asilimia 28.8, huku ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Wazimie baada ya nyumba 25 kuvunjwa daa yamo makanisa na nyumba ya mwanajeshi. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Tukiangalia ndani mwa gazeti la Jambo Leo ambayo inaonyesha habari ya Kassim Majaliwa. Ni ile habari ambayo tushaipitia. Sikutegemea, ni maneno yake hayo Bwana Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu mteule. Lakini kuna habari ambayo inasema wazimie baada ya nyumba 25 kuvunjwa daa. Hii ni habari inayopatikana katika ukurasa Wa 4 ambayo tukiangalia anasema siku moja baada ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kubomoa nyumba 17 mtaa wa Bwawani kata ya Mwananyamala. Bomoa bomoa hiyo imeendelea jana ambapo nyumba nyingine 25 zimebomolewa yakiwemo makanisa mawili na kusababisha watu kuzimia. Makanisa yaliyovunjwa katika bomoa bomoa hiyo ni kanisa la Anglikana lililopo eneo la Mivumoni na kanisa la Assemblies of God lililopo kata ya Mabu ambayo yote yamejengwa kwa mabati. Tukiachana na habari hiyo ambayo inahusiana na masuala ya bomoa bomoa yanayoendelea katika jiji la Dar es Salaam, kuna habari ambayo inasema Dr. Tulia achaguliwa kuwa naibu spika, sakata la Zanzibar lazidi kufukuta. Tukiangalia habari hii ambayo inasema Rais Dr. John Magufuli ametakiwa kuingilia kati mgogoro wa kisiasa uliopo Zanzibar ili kuepusha machafuko ambayo yanaweza yakatokea kisiwani humo. Hali hiyo imekuja baada ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salum Jecha kufuta matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka huu kwa madai ya kugubikwa na kasoro. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jambo Leo. Na habari hiyo ya kitaifa kutoka ukurasa wa 5 wa gazeti ya Jambo Leo, Sauti ya Jamii ndiyo inafunga kwa upande wa habari za kitaifa. Na sasa nigeukie nyuma kabisa mwa magazeti haya huku tukiangalia habari za michezo, ambapo tukianza na gazeti la Majira lenyewe limeandika kwamba mkasa wa omba radhi wa Tanzania aeleza mbinu chafu walizofanyiwa na Algeria. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Charles Boni Mkwasa ameomba radhi kwa Watanzania kutokana na matokeo waliyoyapata katika mchezo wao wa marudiano dhidi ya Algeria. Stars ilifungwa mabao 7-0 katika mchezo wa marudiano uliochezwa nchini humo, huku katika mchezo wa awali wakitoka sare ya mabao 2-2. Kuna habari ambayo inasema Kili Stars waenda Ethiopia na matumaini kibao. Kikosi cha timu ya taifa ya bara Kilimanjaro Stars kinaondoka leo alfajiri kuelekea nchini Ethiopia kwa ajili ya michuano ya Challenge inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi kesho. Kikosi hicho kilicho chini ya kocha Abdalla Kibaden kinaundwa na wachezaji 18 ikiwemo wale waliokuwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Majira. Tukiachana na gazeti hilo, tunakutana na gazeti la Tanzania Daima ambalo lenyewe limeandika Kilimanjaro Stars wafuata ndoo ya Challenge. Tukiangalia habari hiyo, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania bara Kilimanjaro Stars kimeondoka alfajiri leo kwenda Addis Ababa, Ethiopia kushiriki michuano ya Challenge inayoanza kutimua vumbi kesho Jumamosi. Hiyo ni habari ambayo tushaiangalia katika gazeti la Majira, lakini kikubwa nazungumzia michuano hii ya Challenge ambayo inafanyika huko. Wanaenda ambayo Stars wamefunga safari kuelekea mjini Addis Ababa, Ethiopia kwa ajili ya kujiandaa na michuano hiyo. Kuna habari ambayo inasema haijawahi kutokea, ni maneno yake Mkwasa, lakini Majaliwa ahidi neema michezoni. Tukiingilia ndani mwa gazeti hili ambayo inasema kombe la ligi kuu England kutua Dar Disemba 3. Lakini kuna habari ambayo inasema Nasla out. Kiungo wa Manchester City Samir Nasri atakosekana dimbani hadi Februari 2016 baada ya kupata majeruhi ya nyama za paja.